Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Ati mumeuliza hapa ati kama Rais William Ruto kama atakuwa na competitor, alafu na maneno ya Okiya Omtatah. Wacha niwaambie Wakenya, Okiya Omtatah ni senator. Yeye kazi yake ni kuoverall tu governor. Hakuna development anaweza fanya. Sasa acha niwaambie bwana, tulia.
Order, order, order.
Wewe acha kunipigia kelele.
Order, order.
Wewe
Tulie kidogo. Tueleze, what do you mean by overall?
Overall ni kama kuanga, for example sasa.
Oversight ama overall?
Sawa, oversight hivyo sasa. Sawa, asante kwa kunirekebisha. Sawa, ni oversight. Sawa, correction iko sawa. Sasa acha niwaambie wananchi, hii chama cha ODM hainanga maendeleo. That is the fact. Na mimi niko kwa mada, acha kushinda hapo. Na mimi nakuambia hivi,
Ameshika karatasi.
Hii maneno mnasema Okiya Omtatah sijui huko Busia ati hakuna maendeleo. My friend, maendeleo hakunanga Busia sababu ya chama cha ODM. Tuongee hapo ukweli. Angalia kaunti zingine zenye, angalia kaunti zingine.
Umesema hakuna maendeleo kwa sababu chama cha ODM. Huko ni wapi? Busia. Huko Busia ODM ndiyo ina lead ama mtu binafsi ndiye ana lead?
Wacha nikuambie my friend, kama una habari. Kitu yoyote under leadership ya ODM, ripoti zote zinaendanga kwa Raila Amolo Odinga.
Uko na evidence?
Na acha nikwambie, kila gavana wa ODM.
Kuna kitu wakili amesema hapa hivi. Kama uko na evidence ya kwamba kila kitu yenye wanga inaokotwa kwa kaunti za ODM inaendanga kwa ODM, table hapa hivi. Na ukisha table utaendelea kudebate.
Haya. Haya, sasa acha niwaambie wananchi. Hawataki niongelee ODM. Sasa acha niwaambie wananchi. Sisi kama wananchi tunajua hii Kenya imetuchosha, na mtu ametuchosha ni William Samoei Ruto na ndugu yake mkubwa, hata nyinyi mnamjua. Na mimi wacha niwaambie wananchi, sisi waruke juu wafanye nini, sisi tumesema Ruto lazima aende nyumbani. Hatutaki kujua, hatutaki kujua my friend. Unajua wanani
Order, order.
Mimi wacha niwaambie hivi.
Point of order. Amesema point of order. Yes, what is it?
Mr. Speaker, just as Wakili has said, if somebody is not saying something that is not able to substantiate, just do away with that person immediately.
No, acha hiyo kitu nimemaliza mbele yenu hapa hivi. Nimemwambia kama hana evidence, akasema ameachana na mambo ya ODM. Yeye mwenyewe amesema hapa. Na ameenda kwa mambo ya Ruto kama atafaulu 2027. Kama nimemuelewa hapa. Na amesema Ruto atafaulu. Na ako na haki kwa sababu iko kwa mada. Iko kwa mada.
Sasa Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii Kenya inaongozwa na broad based government. Na wale wanaongoza broad based government si ni ndugu wawili, mkubwa na mdogo, mwingine wa 88 years, mwingine wa 60 years. Sasa hii Kenya, acha niwaambie wananchi, tunataka kuhakikisha hawa mandugu wote wawili wameenda nyumbani. Mmoja anaanguka next week, huyu anakuja hapa tunamtembeza. Mwingine amekalia kiti anaenda nyumbani. Na mtu asiwadanganye, sababu nimeona akina Faruk wanaongea huko ati oh, amuruke juu mwanguke chini. My friend, 58 million against two people. Ati mtu 88 years future imeisha.
Ako karibu kwenda kwa Yesu Kristo. Mimi nataka kuambia lazima tuungane, tuungane kama Wakenya na tutembeze watu nyumbani. Asanteni.